Kanuna kishenzi. Sasa shikamoo. Kimya. Akakuta dumu na wepa hapa sasa ananipa hela. Akatupa maji. Sasa mzee sijui alikuwa na mawazo, sasa kutupa maji kama akashtuka fulani cha.
Alishtuka ile.
Wewe uko vipi? Haya sasa tukale sasa yeye amsikii vizuri lakini yeye vitendo yeye sasa.
Eh.
Anajaribu kama anashangilia fulani hivi.
Eh.
Sasa mzee akajua sijui anamtusi. Yule mzee akifungua kioo alishuka tu. Mkulia akaondoka zake. Mimi nikamwambia Mkulia angalia nyuma, na yule mzee anampa hela.
Eh.
Hata niliongea kistaarabu kishenzi. Mkulia angalia nyuma. Ile kufanya we ni alipigwa hiyo kibao.
Eh.
Akamshika. Watoto mnadharau, akafungua kwenye gari akamtumbukiza akafunga. Leo mtaeleza. Sasa tunajua watoto wa Buku walikuwa wanafuja. Wewe mchukue mwenzetu hapa, wanashika watu tutabonda gari mchukue mwenzetu.
Mm.
Akamtoa nyinyi mnadharau. Akafunga gari. Wanaofanya biashara pale wakawa wanatuombea msamaha. Fika usiku muda kulala.
Mm.
Wala mzee kapita. Nikamsalimia shikamoo, akanijibu marahaba.
Huyo huyo.
Huyo marahaba.
Mm.
Kidogo heshima. Anza kuja yule. Subiri ni hiyo kesho. Mimi nikajua je, nikatoka mzee kaongea kama matani. Akanipa 2000 akaniambia hiyo tamka nao na chai mwanangu. Nikamwambia asante. Akaondoka. Nimekaa pale usiku sijalala, nimekaa zangu tu usingizi sipati. Asubuhi ile nimelala. Ushawahi kuamshwa na wenge?
Mm.
Yaani unapiga fimbo ya mgongo, wenge.
Wengwe. Eh, yani ile mshtukizo ile.
Unapigwa fimbo ya mgongo.
Mm.
Yaani baada ya kukimbia wenzako wanapokimbia wewe unakimbia watu wanapotokea na ambao wanawachapa. Alafu unafika hapo unaambiwa kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Wanakuchukua na kutia kwenye gari. Nilikamatwa kama nane.
Na kwa sababu nilikamatwa. Kwa huyo mzee au?
Kwa sababu kuna watu ambao walimletea dharau mzee, afu hajui mzee kama ni mtu wa serikali, japokuwa anatembelea range lakini kumbe ni mtu wa ni kidogo eh.
Mm. Mkubwa. Mm.
Alienda pale rafiki pale, akamwambia naomba mkamate wale watoto mwachape, yani mwachape.
Mm. Mm.
Kilichokuja kuniokoa mimi, wazee hawakutuchapa kabla mzee akuja, yani mzee alipokuja ndo wazee wakaanza kutuchapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mzee akamwambia huyu hapo mwekeni pembeni, huyo namjua, huyo anaelekeza, huyo ana heshima, mwekeni pembeni. Hicho ndio kilicho, yani ile kupiga simu wao, kupiga simu mzee tumwakamata hapo ndani hapa tafanya nini? Mzee akasema anakuja chapa.
Mm.
Hicho ndio ambacho mimi kilinifanya kikaniokoa.
Ukaponyoka yani.
Mzee akaja pale, akakuja pale, kama shikamoo marhaba, wewe njoo njoo.
Akakutoa.
Wewe huyu mfungulie huyu, huyu ana makosa. Au wengine chapa, wanadharau, yani hakikisha ni chapa kabisa. Dakika ya mwisho tumekuja kuachilia pale, wenzangu ni wameiva.
Mm.
Yaani ni wewe unajua kuvimba vimba fimbo ile imevimba vimba.
Mm.
Virungu huku sio poa. Kuna huyo mmoja ndo alipigwa, huyo mmoja anadharau. Alafu kuna mfano mmoja pale anaitwa Afande White. Alimtukanaga, alimuonyesha kidole cha kati Afande White.
Mm.
Afande White akakamwambia wewe wewe, alafu anacheka wewe. Sasa Afande White kuja kuangalia, huyu mtoto sana bali mtukana huyu. Ni alimbonda, alimpiga virungu vya umbo. Yaani anapiga umbo.
Kwenye joint hizo. Labda na tukio ambalo unalikumbuka labda katika maisha ambayo uliyopitia labda ya uswazi ya barabarani, kipi ambacho unachokikumbuka ambacho kilikuwa kina ukikikumbuka yani kinakuumiza roho na una sometimes unaweza ukajuta ukasema da, bora hata ningekuwa na babangu mamangu ningeishi maisha mazuri nyumbani na nini eh?
Unajua sometimes unapokaa barabarani,
Mm.
pale tunapokaa barabarani tunatafuta, lakini kuna muda tunakuja kuswahilini.
Mm.
Unajua hakuna kitu, yani kitu kizuri sometimes, yani kama ukikaa, unajua mwenzako anaweza kukaa hapo umekaa naye japo yeye ana baba na mama.
Mm.
Anaita baba mama, tofauti na yeye ambayo kitu hicho wewe huwezi kufanya. Mimi naweza wewe ama wewe hapo na baba una mama, mimi sina baba na mama, umeona?
Mm.
Nimekaa tu hivi. Wewe unaita baba, shikamoo marhaba, baba saidia ninunulie juisi. Anakununulia. Tofauti na mimi mpaka nimfuate mtu barabarani, shikamoo marhaba anko, naomba nisaidie kale.
Kwa hiyo yani ukimwona mtu amepita na mtoto wake au nani yake, alafu unakuwa anamwomba babake kitu fulani amnunulie au labda yupo kwenye gari, yani kudeka yani utamani au yani
Yaani tuseme kudeka. Watamani lakini ndio haiwezekani. Sema sometimes unajua nini? Katika maisha kuna changamoto.
Mm.
Siku zote katika maisha huwezi jua kesho yako.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi jua. Jua nini?
Mm.
Mimi wazazi wangu wapo.
Wazazi wako wapo.
Lakini naweza nikafanya kitu au nikafight.
Mm.
Baadaye nikaja kuwa na jina, mimi mzazi wangu atanitafuta na nitamuona mzazi wangu.
Ukishakuwa na pesa.
Kwa mfano kama wewe una jina bwana, Leo wewe kwa mfano unaitwa nani?
Mm. Mimi naitwa Bab Seifu.
Baba Saif, umeona? Yeye labda mamako labda leo amekaa tu anakaa anaangalia TV. Na mzee wako amekaa anaangalia TV. Ah, bwana Saif bwana sasa hivi ana jina, labda mwigizaji, anaimba nyimbo. Labda amepata cheo cha yaani cheo cha siasa, au labda leo ametoboa hadi kwenye mazingira fulani leo kuonyesha kwamba una jina, au ni producer. Umeona?
Producer.
Sasa babako na mamako akikuangalia, anaishi sehemu fulani, nyumba fulani, nyumba fulani, umeona? Mtoto wako ashindi kuja pale.
Kwa sababu una hela. Lakini sasa mimi mwenyewe natamani kama wewe, kwa sababu mimi mzee wangu amefariki nikiwa na umri wa miaka 5. Kwa hiyo mimi nimelelewa na bi mkubwa mpaka hivi.
Lakini una bahati. Una bahati.
Kwa nini?
Wewe umeolelewa, lakini katika maisha yako umelelewa ni mazingira fulani ambayo na mama, yani tofautisha kule kulelewa na mama na baba. Ukiishi na mzee, mzee ni mzee wa Gwasman. Yaani ile kijeshi jeshi. Kupika hapo hamna. Hapo ukiamka asubuhi tu unaambiwa chukua hela mezani hapo nenda shule. Tofauti na mama, unaamka asubuhi anakuambia nimekuandalia chai. Kunywa, oga, piga mswaki, jiandae nguo zako nimekupigia pasi.
Shule.
Tofauti na mzee eti aamke akamwambia eti mimi nguo zako nimekupigia pasi, nguo zako nimekupigia pasi.
Alafu na chai.
Hiyo habari yeye hana. Yeye akiamka nguo zako jana ulifua yeye. Haya. Tena mix anakuamsha saa 10. Amka wewe. Anaandaa nguo zako, piga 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 pasi hapo. Shika hela hii hapa hii. Utakula shuleni. Sio kwamba eti pika chai hapo, kuna mkate umeweka kabatini. Utaenda kunywa chai shuleni.
Sawa, tutarudi tena kwako kidogo, tuongee na huyu dogo hapa naye tumsikilize naye anasemaje, afu tutarudi tena kwako ili kupata mambo mazuri mengine.
Unaamka.
Naam. Jitambulishe, jina lako ni nani na umetokea mkoa gani? Sauti kidogo.
Mimi naitwa Jaki.
Waitwa Jaki. Aha.
Jaki Yohana Stanley.
Aha.
Nimetokea Dodoma.
Dodoma. Ulikuwaje mpaka kuja Dar es Salaam? Ulikuwaje maisha Dodoma alikushinda au ulifukuzwa na wazazi au ulikuwa huna wazazi au vipi yani?
Amna, mimi mama yangu alifariki kama na miaka 9.
Mama yako alifariki akiwa na miaka 9.
Baba akanisomesha hadi nikafika la 4. La 4 pale maisha yakawa magumu, baba mwenyewe hata nguo za shule zimechanika nini. Baba mtu atungi nini sasa.
Baba alikuwa ni mlevi yani. Aha.
Sasa kuna rafiki yangu mmoja yeye akanambia, na yeye yani alikuwa akini mwenyewe na baba na mama, akanambia hivi twende Dar. Sasa mimi pale Dodoma kijijini tukaenda Kigwe. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Kigwe. Sasa yeye sijui alikuwa amekuja huku mara kibao.
Mara kibao dogo. Aha. Wenzako yani.
Tulikuwa wawili. Tukaenda pale treni unazijua?
Treni na kunajua ya.
Akanambia tupande. Treni pale imekuja kama saa 11 pale nani Dodoma sinakujaga treni kama Jumatano. Lakini siku hiyo tulienda pale Jumatano usiku mida za saa 2, lakini treni ilichelewa ikaja hadi saa 8. Saa 8 pale tukapanda. Tulikuwa kama tuna 800 hivi yani hapo.
800 hii 800. Mlipandaje sasa kwa treni?
Tukapanda pale, si mkifika kwenye treni pale, treni ikija pale kuna watu pale nani station mnapanda nini. Tukapanda sisi, afu ilikuwa majalii yani. Tukapanda nani. Tukafika yani njaa mle, njaa yani kwa njaa imetushika. Sasa pale si ile 800 tukanunua ndizi nini. Tukala sawa, watu wale pale nani wakija wale wanataka tiketi. Sisi tuliingia chooni kwanza, mmoja aliingia chooni, mimi nikaingia uvungu wa nani wa viti kama tunaingia ndani.
Mvunguni yani.
Tulipoingia pale tukafika hadi Morogoro pale, njaa imetushika. Pale amebadilisha badilisha vichwa. Tukapanda tukafika hadi nani hapo Mnazi kwenye station. Tulivyofika pale sasa mwanangu mwenzangu pale alikamatwa. Alikuwa hana nani tiketi, alipokamatwa mimi nikarudi nyuma, lakini nikamwambia oa, mimi ndo alikuta mle nimelala. Yaani kwa ndani kule tuli.
Sababu tulifika usiku kama mida za saa 2. Akasema baridi. Mimi nimelala nikamkuta asubuhi naye yupo. Asubuhi pale tukaondoka. Tukaenda pale Mnazi. Tukakutana na madogo madogo pale. Tukawa tunaomba nao, tunapata hela ya msosi tunakula. Hivyo tu, afu ndo akanambia tulikaa pale tu kama miezi miwili mitatu.
Hapo Mnazi.
Hadi fire pale tulikuwa tunaenda. Mnazi Mmoja. Tukakaa kaa, akanambia twende Mwenge.
Kwenda wapi?
Mwenge yani tulikuja Mwenge.
Mwenge. Fire hii ya Dar es Salaam sasa.
Fire pale kwenye mauaua pale.
Pale okay, fire Dar es Salaam, okay, Mnazi Mmoja.
Tukapanda gari pale ya nani anaenda Tegeta.
Tegeta.
Kaja hapo. Tukakuta yani tumekuja hapa tukakuta mablaza
Endelea.
na machali chali sasa hivi wapo wengi. Tulipokuta tukaanza kuishi nao nini, hata mablaza wakipata hela nini nunulie nini kismati nini, ukikataa anaanza kuletea ubabe, mara anakuambia ili lodi usikimbize nini, ukikimbiza mdogo wangu, yaani vitisho kibao.
Yaani wakulungwa hao wanaitwa hao. Hao watu wakulungwa hao, yaani hao watu haya na kutumikisha afu ngoma hesabu imeweka kwake yani.
Hata anakuambia hivi, wewe mdogo wangu ili lodi usikimbize. Wewe lodi lako ile kule, yani hilo lodi usikimbize, akikuona tu anakufokoa hela zako zote nini. Hivyo tu yani tukawa tunaishi nao, tuishi nao hadi sasa hivi yani.
Na baba yako
Babangu yupo Dodoma.
yuko Dodoma. Na Dar es Salaam huna ndugu?
Ninao
Na ulishia hela ngapi?
la 4 yani nitaka niende la 5 nimefanya hadi mtihani wa taifa.
La 4. Sasa je, kama kuna mtu anajitokeza labda anataka kukuendeleza kukusomesha, labda urudi Dodoma kule kwa mzazi wako, utakubali kurudi au vipi yani?